23 inasema hivi: ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kina mama safi! Siku ya wanawake duniani safi!
Nauliza nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena nani kama mama? Hakuna.
Kila mwanamke aseme nakataa ukatili.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akina mama haijaweka nyuma, na wale waelimishaji wote ni wanawake. Kwa hiyo wanawake hawako nyuma. Kama kuna mtu anabaki nyuma ni yeye mwenyewe, lakini serikali ina fursa kubwa kwa wanawake. Wanawake oye! Na tukifanya hivyo, manake madai yote yale tunayoyataka tutakuwa tumeyatimiza kwa kuwa wabunifu. Kwa kutumia hilo, niwapongeze sana wale ambao wameweza kutuonyesha hapa vitu vingi vya kibiashara ambavyo wamebuni. Hongereni sana. Lakini juhudi nyingi zinazofanyika kwa kina mama kuwaendeleza nadhani zimezidi kiwango. Sasa inafaa tungerudi na kwa watoto wa kiume. Mara nyingi tumezoea kukoti maneno kwa wazungu kwamba mzungu fulani mwaka fulani alisema hivi hivi. Tunapoandaa watoto wa kike vizuri, tukawaacha wa kiume vibaya, wataolewa na wanaume wabaya. Kwa hiyo tuandae wote kwa pamoja, akina mama oye.
Kwa hiyo kwetu sisi wa Tanzania, kwetu sisi halmashauri ya Mbeya ni siku nzuri ambayo inatukumbusha kupinga ukatili wa kijinsia, lakini vile vile kushughulika na shughuli za uzalishaji mali, kuwa na kipato. Wanawake walio wengi wengine wananyanyasika kwa sababu ya kipato duni. Mwanaume anapata nafasi ya kukunyanyasa wewe kama mwanamke kwa sababu uko hoi. Lakini ukiwa na uchumi ulioboreka, heshima itakuwepo, ukatili wa kijinsia hautakuwepo.
Kwa siku ya leo kwanza nimefurahi sana kwa sababu siku ikifika ambayo ya wanawake duniani huwa nafurahi kuunganishwa na wenzangu pia na kuendelea kupeana elimu mbalimbali, kuendelea kuwapa faraja kwa sababu tulikuwa chini kiuchumi, tulikuwa hatuwezi kuinuliwa, lakini sasa hivi tunasema asante, tunainuliwa na mama yetu Samia ametuinua wanawake, na sisi tumekuwa sasa hivi wajasiriamali wakubwa na wadogo. Tumefurahi sana na tumependa kuwainua wenzetu ambao bado wana maisha ya chini kwenda kuungana nao kwa kushikana mkono. Nalo pia tunasema asante kwa kuwa mmetuona wamama. Huku walioko nyumbani tuendelee kuwapa elimu zaidi kwamba mwanamke hatakiwi kukaa kwa kudidimizwa, mwanamke anatakiwa kupata elimu nzuri kwamba naye ni mtu ambaye ana haki yake pia. Anajifunza naye kwamba akiangalia rais wake ni mwanamke. Vile mwanzo walikuwa marais walikuwa ni wanaume, wabunge walikuwa ni wanaume, viongozi wengi, wengi walikuwa ni wanaume. Lakini saizi ukija upande wa jamii nzima, wanawake tumepewa kipaumbele na elimu yetu imeinuliwa zaidi. Kwa sababu mwanamke muda wote alikuwa anaambiwa mwanamke ni muda wa kupika, ni muda wa kwenda tu kuhudumia watoto manyumbani. Lakini saizi tumepewa elimu kwamba wanawake tunaweza kwenda na sisi mabungeni, tunaenda kuongoza nchi yetu na kuendelea kuongoza mambo mengine ya serikali.
Kwanza kabisa sherehe yetu ya leo upande wa jamii tumeitumia kama ifuatavyo. Moja, kama wanawake tuna vikundi mbalimbali ambavyo halmashauri imeweza kutuwezesha kwa biashara mbalimbali kwa maana ya kujikwamua. Lakini siku ya leo tumeitumia kwa kuwasaidia wasiojiweza, mfano wazee, watoto yatima ambao ni wanafunzi na walemavu. Kwa michango yetu sisi wenyewe tumeweza kujichanga na kuwapatia wasiojiweza mahitaji mbalimbali. Upande wa kikundi chetu Mamas Songwe pia na Dadas Songwe. Wakina mama ambao bado hawajajiunga na vikundi mbalimbali tunawashauri wajiunge na vikundi mbalimbali kwa maana ya kujikwamua. Mama mwanamke kwa miaka hii ya leo usikae nyumbani kama tegemezi. Fanya biashara yoyote, mjiunganishe wanawake watano, wanawake 10, mweze kuchukua mkopo, mnaweza kuendeleza biashara zenu kujikwamua kimaendeleo. Kwa hiyo wanawake tusiwe tegemezi kwa waume zetu.